Karibu kwenye update za michezo, tuangazie yale yote yanayotikisa vichwa vya habari kunako mitandao ya kijamii. Mimi ni Ismail Mshana, hii ni Tupo Sports ya Tupo Media. Sasa tuangazie yale yaliyosema bondia Hassan Mwakinyo ametoa ombi kwa promota wa pambano lake la Januari 27 mwaka 2024 kati yake na bondia Mia Nkanko kutoka Kongo kwamba hataki wachambuzi wa pambano hilo wawe mabondia wenzake kutoka Tanzania wanaotumika kwenye mapambano mengine. Pambano hilo litapigwa Amani Complex Zanzibar, na tayari shirikisho la ngumi duniani WBO limeridhia liwe la kuwania ubingwa wa WBO Afrika likiwa pambano la raundi 10 uzito wa kilo 72. Mwakinyo amenukuliwa akisema ombi la wazi kwa promota Semunyu kutoka familia ya Mogadishu pamoja na mimi CEO wao, hatutaki wachambuzi mabondia mnaowatumia kwenye mapambano mengine. Ikiwa itaridhiwa, Azam TV wakupe kamati yao ya wachambuzi, yani Patrick Nyembela na timu yake. Ni watu wamekuwa na utashi juu zaidi. Ikiwa hakuna budi uwepo wa mabondia, basi kula zangu Nasib Ramadhan naomba moja, na ukikosa kabisa majibu nitakuletea wachambuzi wa ngumi kutoka Tanga. Hivyo ndivyo ambavyo anahitimisha Hassan Mwakinyo. Je, hichi ambacho anakisema Hassan Mwakinyo kina faida na ngumi za Tanzania, kina faida na ngumi za kulipwa Tanzania na bara? Mimi ni Ismail Mshana, unaweza kwenda kwenye comment section na kutuambia, je, anachosema Hassan Mwakinyo na anachokifanya juu ya mabondia wenzake kiko sahihi? Asante.